Mara baada ya AFCON kuweza kumalizika siku ya juzi, wakati kipa wa Yanga Diarra akiwa ameelekea katika timu yake ya taifa na amerejea tena hapa nchini kwa ajili ya kuweza kuendelea kukipigania kikosi cha klabu ya Yanga. Sasa bwana, kipa wa kazi ndani ya Yanga Diarra amerejea ndani ya kikosi hicho baada ya kuwa kwenye majukumu mengine ya timu ya taifa. Tayari Diarra ambaye ni kipa namba moja wa Yanga yupo kambini na kikosi hicho baada ya kuwa kwenye jukumu la timu ya taifa lake la Mali iliyoshiriki michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON. Vinara hao wa ligi wapo kwenye maandalizi ya mchezo wao ujao wa ligi dhidi ya wakusanya mapato wa Dar KMC wanaotarajia kucheza Februari 17 mwaka 2024. Kumbuka kwamba kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza ubao wa uwanja wa Azam Complex uliosoma 5-0 dhidi ya KMC ukiwa ni ushindi mkubwa kupatikana mwanzo wa msimu. Kwa hiyo Yanga wana kibarua kizito kwa KMC weekend hii Februari 17 mwaka 2024. Kwa hiyo tujiandae kutazama huu mchezo wa Yanga dhidi ya KMC. Je, zitazaliwa tena goli tano ama zitageuka zitaenda upande wa pili na KMC wakaichapa klabu ya Yanga magoli 5-0, ama zitarudi tena tano Yanga watamchapa tena KMC magoli 5-0? Na ikumbuke kwamba Yanga watakuwa wanaanza kutupa karata yao ya kwanza kabisa ya mzunguko wa pili katika game ya KMC ambapo KMC atakuwa yupo nyumbani. Kwa hiyo Yanga yeye atakuwa na kibarua kizito kwa KMC kwa weekend hii ya wiki hii. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutokea hapa Sport One, ni kuambie tu endelea kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia usisahau kucomment.